Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV, tumekusogezea exclusive interview na ndugu yetu hapa anaitwa Bwana Yasini. Bwana Yasini yeye ana mkasa ambao ulimkuta katika maisha yake, kwa hiyo alivyotuelezea tukaona si vibaya aweze kushare na wewe mtazamaji uweze kuona maswahibu ambayo yamemkumba. Bwana Yasini aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani, lakini ndani ya ile miaka 30 amekaa miaka miwili tu, baada ya pale akawa nje ya gereza, yani inamaanisha yuko huru. Lakini kikubwa ambacho kilimpeleka magereza, alisingiziwa amembaka mwajiri wake kwa mujibu wa maelezo yake. Sasa tunataka tuzungumze naye aweze kushare na sisi, nawe mtazamaji uweze kujua kile ambacho kilimkumba mpaka kupelekea kwenda magereza. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ilivyokuwa. Mimi naitwa Fatma, nyuma ya kamera amehusika Director J John Monga. Endelea kutazama Mwendokasi TV. Habari.
Habari mzuri.
Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani na ukaanza kutuelezea kubwa zaidi ambalo limefanya mpaka sisi kuwa na wewe hapa.
Kwa majina naitwa Yasini Mohamed Ayubu, ni mzaliwa wa mkoa wa Pwani, wilaya Bagamoyo. Mimi ni mtoto wa tano katika familia ya mama yangu. Nimesoma pale Bagamoyo shule ya msingi la kwanza mpaka la saba. Nikakuwa najiajiri ajiri mwenyewe pale biashara zangu ndogo ndogo za chipsi. Nimeishi pale na wazazi wangu, mama yangu mpaka kufikia 2018. Akatokea dada mmoja anaitwa Zuhura. Akaja kumwomba kaka yangu kwamba ana shida na mimi nije kumsaidia kazi zake huko Dar es Salaam.
Huyu Zuhura alitokea sehemu gani na kwa muda huo anakuja huku kumuomba kaka yako, wewe ulikuwa una umri gani?
Wakati anakuja kumwomba kaka nilikuwa na umri wa miaka 19.
Ulikuwa hausomi kipindi hicho?
Nilishamaliza toka 2014.
Na alitokea sehemu gani huyu Zuhura?
Zuhura alitokea sehemu moja inaitwa Tegeta Nyuki,
Dar es Salaam hii hii kumbe.
Salaam wilaya Temeke.
Alivyokuja sasa kumuomba pale kaka yako, alimuomba wewe ukafanye kitu gani nyumbani kwake na ilikuwaje mpaka kuondoka nyumbani kwenda kukaa naye?
Alikuja kumwomba mimi nikamsaidia. Alikuwa anatafuta vijana wa kwenda kufanya kazi kwake, maana ana duka la nguo na simu. Akaja kumwomba kakaangu mmoja anaitwa Omari kwamba na nitafutie kijana hapo kwenu wa kuweza kufanya kazi, lakini kuna kijana nimemuona hapo, nimeambiwa ni mdogo wako. Ni kweli ni mdogo wako? Akamwambia ndio ni mdogo wangu. Basi mimi nina shida naye, akanisaidie kazi nyumbani na atakaa kwangu, ataishi kwangu, kula kila kitu kwangu. Pale na kazi ya duka la nguo na simu. Kaka akamkubalia, akasema sasa ongea naye mwenyewe, usiongee na mimi tu. Mimi nikaitwa. Baada ya kuitwa tukaongea na yule dada Zuhura, lakini mama tuseme, sio dada, ni mama.
Ni kama mtu ambaye ana uwezo wa kukuzaa hata wewe, au mlikuwa mko umri ambao unaendana?
Yeye kanizidi hata miaka 15 mbele. Yeye ni mtu mzima. Nikamkubalia, nikamwambia sasa utakuwa unanilipa kiasi gani? Akasema nitakuwa nakulipa 120,000. Unakula nyumbani, unalala nyumbani, asubuhi unaenda kazini saa
Hiyo ilikuwa mwaka gani umesema? Pesa kidogo ina.
2018 mwezi wa pili
Kwa hiyo mkakubaliana mshahara wako utakuwa 100,000 na
na 20. Akaniacha pale, yeye akarudi, mimi ameniachia nauli. Naachia nauli siku ya pili yake nikachukua viwaro vyangu nikatia kwenye begi nikaja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikafikia kwake, nikaanza kufanya kazi. Nafanya kazi kuanzia mwezi wa pili, nafanya kazi kuanzia kuja mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Amenilipa muda wa miezi mitatu, pesa amenilipa.
alikuwa anakulipa pesa yako kamili kabisa.
Muda wa miezi mitatu alinipa pesa kamili, alinipa 360,000.
Alikuwa analimbikiza alafu ndo anakuja kukulipa baada ya hiyo miezi mitatu, au kila mwezi alikuwa anakupatia pesa yako?
Kwa hii miezi mitatu ya kwanza kila mwezi alikuwa ananipatia hela yangu, hajawahi kulimbikeza. Lakini baada ya kufika mwezi wa nne, hapo ndio ikawa shida kunilipa pesa yangu. Kutoka hapo mpaka nafikia mwezi wa 12 na mdai pesa. Yaani miezi ya nilipa pesa takriban ni miezi 6 ndio nilipa pesa. Na nikimdai hivi ananiambia Yasini, sasa hivi umeshakuwa ni mjanja, sasa hivi unajua kuongea. Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kuongea, ulikuwa unalala tu huko, unakuja huko unalala kwenye nyumba yangu safi, unalala kwenye godoro hapa, unaanza kunidaidai hela. Nikamwambia hapana mama, haimaanishi hivyo kama nimekuwa mjanja. Nataka hiyo pesa niweze kumsaidia mama yangu nyumbani na mimi. Basi sawa nitakupa. Ananiambia sawa nitakupa. Ikifika wiki namkumbusha tena, mama unasahau mimi. Mama ananipigia simu anataka nimsaidie chochote kitu. Ushaanza kunikera. Yaani mimi unanidai hela wewe, kuna sehemu tumeandikishana mkataba wote.
Kulikuwa hakuna mkataba kati yako wewe na ambaye mmeandika wa maandishi?
Bana alinichukua tu kama kindugu ndugu hivi. Yaani ndo nilichopoteza mimi. Ningekuwa na mkataba basi ningepata pesa yangu kisheria. Alinichukua yani kama kindugu ndugu tu fulani kutokana na yule kaka yangu alikuwa anajuana na kaka yangu. Nikamwambia mama hapana, sio hivyo. Japo hatujaandikishana lakini umenichukua kwa ndugu zangu, umenichukua nyumbani kwangu nije kukusaidia kazi, sasa nifanyie hivyo. Ile mama akawa ananitolea lugha chafu hivi, yani ananizalilisha. Nimekutoa kwenu Kochome Chokora, unakuja huku unakaa hapa kwangu unaoga, watu wanakuona. Sasa hivi unajua kuongea. Nikamwambia sasa ukiongea hivyo sasa unakuwa unakosea, sio binadamu.
Sasa mwisho wa yote haya, baada ya kusumbuana hivyo nini, ilikuwaje sasa mpaka kufikia hatua ya kile ambacho umetueleza hakukulipa, mlifikishana vipi mpaka kufikia katika hatua hiyo ya kile ambacho umetueleza mwanzoni?
Yaani baada kutoka hapo siku ya pili yake asubuhi naamka ili nijiandae kwenda kazini, maana ilikuwa sijaacha kazi, japo namdai hela yangu lakini sikuacha kazi.
Na ulikuwa unaishi nyumbani kwake ambapo naye anaishi hapo hapo?
Nilikuwa naishi kwake hapo hapo, alibahatika kujenga. Naamka asubuhi hivi natoka hivi kwenye choo ili nikaoge, nilikuwa natoka kuoga maji ili nijiandae niende kazini. Namkuta yule mama amevaa kanga nyepesi kajifunga tu hapa. Yuko pale ukumbini, ana mtoto mmoja, mtoto wake alikuwa ameenda shule na yule mumewe alikuwa ameenda kazini. Fika pale kanga ameachia, yani kama alivyozaliwa. Ananipigia kelele, jamani nabakwa, jamani nabakwa, nabakwa jamani. Na ile kanga ilikuwa kama inasiri kama ini imechano, ini imechana chanwa fulani hivi.
Ni kama vile labda mlikuwa mnavutana ukaichana kwa inavyoonekana.
Yaani kama nilikuwa na mforce tufanye mapenzi kinguvu ndio nimemchania ile nguo. Kasa mama, kwa nini unanifanyia kitu kama hiko? Mbona sikuelewi au kuna tatizo? Mama unaumwa? Sasa sikujaelewa pale kama kuna watu labda aliwapanga ili wakimbilie haraka, manake pale utanapiga zile kelele, haijachukua hata dakika mbili kuna watu wamekimbilia pale kama watu sita hivi. Mwanamke mmoja na wanaume watatu, na wanaume watano. Fika pale wameuliza vipi? Basi huyu mtoto anataka nibake. Yaani hapa nimemtoa huko kwao na mstili hapa na nini? Ana maisha mazuri sasa hivi lakini anataka nibake hapa. Ametoka kwao kana chochote lakini anafika hapa analala sehemu nzuri. Kuna kaka mmoja hivi anaitwa Hussein ananiuliza, kwa nini unataka kufanya hivyo Yasini? Nikamwambia hapana, mimi na akili timamu, sitaweza kufanya kitu kama hiki. Huyu mama ni chuki zake tu, mama namdai pesa yangu ya miezi 6. Wale mimi hakuniamini, na najua hakuniamini labda kwa sababu wale alishaanza kuongea nao utakuwa. Wale mimi wakanichukua, wakanifunga kamba kinyume nyume, wakakodi bajaji pale, wakanipeleka pale kituo cha polisi. Kunipeleka kituo cha polisi, mimi nikalazwa polisi pale, nikafunguliwa kesi, nimembaka mwajiri wangu. Nimelala polisi pale kama siku 7, nikapelekwa mahakama ya wilaya, mahakama ya wilaya Kinondoni.
Kabla ya kufika huko mahakamani, labda baada ya kuwa polisi, ndugu alikawa yazungumze, labda akulipe pesa yako yaishe kifamilia, au yeye alikuwa anasemaje? Alikuwa anataka nini mpaka mkafikishana hatua kufikishana mahakamani?
Wakati nipo polisi pale niliomba mkuu wa kituo ili nimpigie kaka yangu simu. Nikampigia kaka yangu mmoja hivi anaitwa
Ni kwamba subiri kidogo Yasini nikukatishe. Ni kwamba kipindi anakupata haya yote mpaka unakaa polisi kituo cha polisi siku 7, hakukuwa na ndugu yako ambaye alikuwa akifahamu nini kinaendelea huku kazini kwako?
ndugu yangu yupo, alikuwa anafahamu, ndio nipo kwake hapa Bunju. Anaitwa Abdalla. Anaitwa Abdalla, ndio yeye alifahamu. Nilimwambia, ambia Kaka nadhulumiwa pesa zangu huku. Kaka akawa ananitia moyo. Ananiambia wewe kijana unatafuta. Sasa endelea tu hivyo hivyo atakulipa. Akikulipa pesa yako basi utaacha kazi utarudi nyumbani huku nitakutafutia kazi zozote zile. Kaambia sawa. Kaambia sasa nitakuja kufanya kazi gani? Kanambia kazi zipo nyingi huku, utafanya hata kazi yetu, manake kakaangu mimi ni muigizaji. Kanaigiza na mimi mwenyewe nimesomea sanaa Bagamoyo. Naigiza vile vile.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa pale kituoni, baada ya zile siku 7, ni kitu gani kiliendelea mpaka kufikia hatua ya kuweza kukaa magereza kwa miaka hiyo miwili?
Baada ya kutoka pale kituoni nilivyoenda mahakamani, pale mahakamani ndo nilifunguliwa kesi kwamba mimi natuhumiwa kubaka. Hakimu aliniuliza pale, Yasini Mohamed Ayubu unatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji. Zuhura Zul Hassan alobakwa. Nikamwambia hapana, nikakana kesi, hapana, sijafanya kitu kama hiko mheshimiwa. Na mimi kutokana nilikuwa sina upeo wa kisheria, nilikuwa nakataa tu, sipingani na masuala ya sheria. Nikaambiwa kama una mdhamini basi mdhamini wako aje hapa, aje na hati ya nyumba na kitambulisho cha kupigia kura ili udhaminiwe urudi nyumbani. Kama una mdhamini tenda gerezani. Na muda ule pale kwa sina mdhamini
Ulikuwa unatakiwa udhaminiwe au uende magereza kama mahabusu au kifungo kabisa?
kama mahabusu. Kutokana kesi nilikataa, huwezi ukafungwa siku hiyo hiyo ukikataa kesi mpaka waletwe mashahidi. Nilivyokataa kesi siku ya kwanza, tena ilikuwepo ni mwezi wa kwanza tarehe 22. Nikapewa siku 14 niende gerezani afu nije tena mahakamani, kama kuna mdhamini, kama kuna nini basi afike, hafike kunidhamini. Kwenda kule kaka yangu nashukuru alijitahidi, alikuja kunidhamini, lakini alishindwa sehemu moja. Kaka hana hati ya nyumba, kaka yeye mwenyewe nikapanga. Hapo tu kwenye hati ya nyumba hapo ndo iliniferisha mimi nisiwe uraiani kama mahabusu, natembelea kesi nikiwa niko nje. Mpaka inafikia natembelea kesi pale, nikaletewa shahidi wa kwanza kwamba haja kuthibitisha mimi nimembaka bosi wangu nini mumewe. Kaja kuthibitisha pale kwamba yeye alikuwa anatoka kazini anafika pale anakuta mimi ndo nagombana na mkewe na muingilia.
Na kipindi tukio hilo linatokea, mume wake alikuwepo nyumbani? Ndio muda alikuwa anarudi kutoka kazini au?
Kwa hizo kelele zinaanza mumewe hakuwepo. Sema yule mumewe waliyapanga na mkewe wanipoteze mimi, na sijajua kama mimi ndo mtu wa kwanza kupotezwa au kuna wengine walishapotezwa.
Pole sana.
Asante. Katembelea kesi mpaka nafikia mwezi wa 4 dada nafungwa mimi miaka 30 gerezani.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani, tukumbushe kidogo?
2019 hiyo mwezi wa 4 mwaka juzi. Nafungwa gerezani miaka 30, naambiwa Yasini Mohamed Ayubu nahukumiwa gerezani kwa kosa la kubaka, ushahidi umekamilika kutoka pande ya serikali, dokta kathibitisha kama wewe umebaka, kwa nini kwamba Aisha kabakwa, na shahidi mwingine ni mumewe anathibitisha wewe umembaka, na Aisha mwenyewe anathibitisha wewe kwamba ndio uliombaka. Yaani sikuweza kufunua mdomo pale. Wakati ule nilikuta kama nipo su dunia gani, mwili wote ulijaa ganzi, nalia, natamani kulia, lakini yote hakunisaidia.
Pole sana kaka.
Asante. Pale nilivyofungwa tu miaka 30 ile, nilikuwa nimekaa hivi kwenye benchi pale mahakamani. Askari wakanichukua, wakanifunga pingu muda ule ule kinyume nyume, wananipandisha kwenye gari. Nimefika pale gerezani Ukonga, sikuweza kula chakula kabisa.
Kwa siku ngapi?
Nimelala siku 3 sijakula chakula, sijakunywa maji, sijakula chakula chochote kile. Najifikiria mimi kijana mdogo naingia gerezani hapa, kwanza nina mwaka wa 20 na miezi. Nina miaka 20 toka nimezaliwa na miezi naingia gerezani. Mimi mbona kama nimeshapoteza tayari. Mungu nimemkosea nini mimi? Najiuliza, Mungu nimemkosea nini mimi? Kwa nini nilizaliwa? Nilipata maswali mengi lakini sikupata mwafaka wa jibu. Nimekaa gerezani pale Ukonga kama miezi 5 hivi. Nikahamishwa pale gerezani. Tukahamishwa wafungwa wengi tu, tukaenda mkoani Songea.
masuala.
Ukahamishwa gereza kutoka katika gereza la Ukonga Dar es Salaam ukapelekwa Songea.
Kapelekwa gereza la Songea, gereza moja linaitwa Kitai. Unatoka Songea mjini unaenda wilaya ya Mbinga, karibu wanapochukua makaa ya mawe. Kwenda pale gerezani pale kuna shughuli kubwa pale za kilimo, unalima mahindi, unalima na maharage na mpunga. Ni kwa ajili ya chakula cha biashara ya nje ya gereza na ya kula wafungwa na mahabusu wa gerezani. Nimekaa
Ukawa unafanya shughuli za mle. Ni shughuli gani ambazo ulikuwa unajishughulisha ukiwa ndani ya lile gereza?
pale gerezani pale, shughuli kubwa kwa gereza lile, shughuli kubwa pale ni kilimo.
Na ulitoka huko uraiani ukiwa unajua kulima au ulijifunzia mle gerezani?
Dadangu, kulima nimejifunzia kule tu. Sijawahi kulima huku nje kusema kweli. Kulima nimejifunzia kule. Na mpaka sasa hivi kulima hata bustani nini naweza. Hata mahindi nini naweza.
Kwa kuna kama funzo fulani ulilipata ndani ya gereza.
Nasema nimepata funzo kwa akili ya kawaida hivi, lakini mimi nilikuwa naona kama ni adhabu. Kutokana na kile kitu sijakifanya, basi nilikuwa naona kama ni adhabu. Mpaka Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kabla hajafariki alitembelea kule gerezani kuja kuona lile shamba, alishuka kule na helikopta. Anafika pale, mimi niko pale gerezani. Sema ndo uwezi hata kama ulikuwa na shida lakini hutopata nafasi ile ya kumfikia shida yako kwa muda ule ule. Kwanza wale askari wale wanakataza, mnatengwa huko, rais anabaki huko na wengine. Hatukupata bahati kama ile ilivyotokea Mwanza kuwahoji wale wafungwa. Sisi hatukupata bahati hiyo. Na mimi naamini ningepata bahati hiyo basi ningemuelezea shida yangu, lakini sikupata bahati hiyo.
Ukiwa magereza, kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitueleza kuna maisha fulani fulani mle magereza yanatokea. Wewe kwanza, tukianzia siku ya kwanza unaingia katika gereza la Ukonga, unasema hukuweza kula chakula siku 3. Uliishije ile miezi 4 mpaka kuhamishwa katika lile gereza, na maisha ya gerezani yakoje? Kwa sababu tumekuwa tu tukisikia oh, gerezani kuna hichi na hichi. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kama kitu gani?
Yaani maisha ya mle magereza yana utofauti gani na maisha huku uraiani, na kwako yalikuwa vipi?
Gerezani kuna tofauti kubwa. Kwanza kufunguliwa ni saa 12 asubuhi unafunguliwa, mnapata uji. Uji kama uji. Wafungwa wanakwenda tuseme kazini, yani kwa kulainisha maneno ni kazini, lakini wanakwenda kwenye adhabu walizopangiwa na mahakama kufanya adhabu zao.
Wewe ulipangiwa adhabu gani?
Adhabu hiyo unapangiwa kwa siku unayoamka. Yaani haupangii tu adhabu hii.
Kwamba itakuwa adhabu yako ya milele? Hapana.
Mahakamani unaambiwa utaenda gerezani miaka 30 na kazi ngumu mpaka utavomaliza miaka yako. Kule gerezani kule wenyewe wanaita kuna moja ya tatu, yani unapunguziwa kifungo ulichofungwa. Kama umefungwa mwaka unapunguziwa miezi 4. Unatumikia miezi 8. Mimi nilipunguziwa moja ya tatu miaka 10. Nikawa natumikia miaka 20. Yes.
Maisha tunaendelea, tunatamani kujua pia na kujifunza sisi pia kupitia wewe, maisha ya mle yalikuwaje kwa wewe siku ya kwanza unaingia, unasema uliacha kula mpaka unatoka magereza, maisha yalikuwaje? Yani unaweza kutuhadisia matukio ambayo umewahi kukutana nayo mle? Wanasemaga kwamba sijui kuna wanyonge na kuna wababe, wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Ya, dada, hiyo nilikuwa zamani. Sasa hivi gerezani hakuna mnyonge, hakuna mbabe. Kutokana pale ni wote ni wanyonge tu chini ya askari magereza. Kwanza gerezani pale kumtukana mwenzako ni kosa. Kumshawishi mwenzako labda mfanye mapenzi ya jinsia moja ni kosa.
Kuna vitendo kama hivyo vinatokea muda mwingine?
Zamani vilikuwa vinatokea hivyo vitendo hivyo, lakini sasa ni kosa. Ukikutwa mnafanya mapenzi ya jinsia moja na mwenzako, wote mnakamatwa, mnapelekwa mahakamani. Wote mnakula miaka 30.
Mengine tena mnaongezewa.
Mnaongeza tena mingine mkikutwa mnafanya vitu hivyo. Na unatangaziwa kabisa pale, kama kuna mwenzako anakutamkia kile kitu basi mpeleke kwa bwana jela. Nipe kuna askari wanaziana vyeo. Kwa mmoja anaitwa bwana jela, kuna wengine hama afisa maafisa wale. Mpeleke kwa afisa wote ile, kamshtaki pale kwamba mtu kanitamkia anataka mapenzi jinsia moja. Yule mtu anachukuliwa, anapenda kupewa adhabu pale.
Iliwahi kutokea akapatikana mtu labda anataka kuongea vitendo kama hivyo vichafu kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu nilikuwa naangalia pale hata watu wale kukaa nao maskani, kula nao. Nilikuwa nakaa na watu hivi wenye kwanza umri wao umeenda hivi na wapo kwenye dini sana.
Nilikuwa sitaki kukaa na wauni. Nikikaa na wauni basi ningepotea. Nilikuwa nakaa na watu wale. Kuna jamaa mmoja pale anaitwa Paulo Igogo, ana kesi ya uhujumu uchumi. Yule ni Mkristo. Ana kesi ya uhujumu uchumi. Wenyewe wanasema ametaifisha bilioni 5. Alikuwa ni askari tu wa afisa wa askari wa uhamiaji huko Mtwara. Yule nimekaa naye nikamuelezea shida yangu, akanambia humu ndani kuna vitendo vibaya sana, usikae na wauni wauni wa aina yoyote ile, utapata kishawishi kibaya. Naomba tukae hapa na mimi na yule pale, tunakaa na mtu mwingine hapa, tupo watatu. Basi tunakaa hapa tunakula hapa, shida ya sabuni si shida ya nini sijui, ndugu zetu kwa vile wanatutembelea huku, sabuni tunapata tunafulia hivi, asije akakupa mtu kitu hivi. Ukimwona mtu anakutamkia kitu kibaya na kutukana nini, tukamripoti.
Kwa hiyo alivyokuwa anakuambia mkae pamoja ni kwamba mnakuwa nyinyi mna chumba chenu cha kulala tofauti na cha wengine nini, au inakuwaje hapo?
Hapana, yani kukaa sehemu moja, yani kama tuzungumzie kama hapa tulipopo, yani sehemu ya kula tukiwa tuko nje. Sehemu ya kulala, yani kila bweni unakuta bweni lingine wanalala watu 16, wanalala watu 18.
Na mnalala vitandani kwenye magodoro au?
Hapana, namna vitanda, magodoro ya futi 2 tu yanatandikwa chini. Sema sehemu sasa hivi wameboresha, sehemu ni mzuri, unakuta maselo mengine yana tiles lakini tuandika chini. Nasema mzuri kijela, lakini kwa maisha binadamu sio sehemu mzuri. Nalala pale. Una
Maisha ya pale yalikuwaje mpaka unafikia hatua ya kutoka sasa, na unaweza kutuelezea ni kitu gani ambacho kilipelekea hii miaka ikapungua kutoka 20 ambayo imetoka 1 ya 3 kwenye 30 mpaka kukaa miaka miwili na baada ya pale ukarudi uraiani?
pale gerezani huyu huyu alioniambia tukae sehemu moja ndiye niliokuwa na yani kama yani tuseme ni kama baba yangu, nilikuwa namchukulia ni kama baba yangu. Alikuwa yani ni mtu kwanza, yeye kwanza ni mtu maarufu, anajulikana hata na serikali. Sema ndo kwa vile kafanya lile kosa tu, afanani na mimi na afanani na watu wengine, mtu mwenye uwezo wake. Kwanza chakula hadi cha jela, chakula yeye anaagiza nje, chakula vinakuja pale, na yeye hivi ana uwezo kipesa, ana mawakili. Nikamuelezea shida yangu, akaniuliza hati yako uliyofungwa iko wapi na nakala yako ya hukumu uliyofungwa iko wapi? Nikamwambia ninayo pale kwenye mfuko wangu wa nguo. Basi Jumatatu kaiombe uniletee, maana niliongea naye ilikuwa Jumapili.
Ulimweleza kitu ambacho kimekufanya mpaka umefungwa, yani kosa lililotendeka.
Ya, nilimuelezea jinsi ilivyoenda, nilivyotokea mpaka nafungwa. Yaani mpaka napata kesi mpaka nafungwa. Akaniambia sasa ungeniambia toka zamani, mbona ilikuwa nishakusaidia zamani, kwa nini ulikuwa unaogopa? Nikamwambia
Hiyo ni Ukonga au ni kule ulikohamishiwa kwenye ile gereza lingine?
hiyo wakati huo nimerudishwa Ukonga. Kule
Kumbe kule ulikaa baada ya muda kadhaa ukarejeshwa tena Ukonga. Kaa kwa muda gani kule?
Kule tunaenda kule muda wa masika. Ikishasha masika mnarudishwa katika magereza mliotokea.
Ni kama vile mlienda kulima yani, si ndio? Baada ya kuvuna mnarejeshwa mlikokuwa.
Tumeenda kulima, baada ya kuisha kilimo tumerudishwa Ukonga. Tumerudishwa Ukonga pale. Ukonga tulirudishwa 2020 mwezi wa 11. Nikaelezea kwa kina kabisa, akaniambia sawa, mimi na mawakili watatu. Akija nitaagiza mawakili wangu waje hapa yaani wape hiyo taarifa. Kisha wapa hiyo taarifa, basi tuone wakili gani atakusaidia. Siku la kaja pale na arudi kufanya kazi, ilikuwa tumeenda kufagia fagia pale Muhimbili hospitali. Ilikuwa ile kabla hawajaenda kuzindua ile nini, ile wakati wanataka wakazindue ile mashine ya kujifukizia. Tuvurudi kule, naitwa pale na waelezea, kuelezea, akatoka wakili mmoja akasema basi mimi nitakusaidia. Wakili mmoja hivi anaitwa Songea. Nikamkabidhi ile hati yangu ya kifungo, akaniandikia rufaa. Niandikia rufaa, rufaa yangu Mahakama Kuu ilienda 2021 hii hapa hii mwezi wa kwanza ndio rufaa yangu imeenda mahakamani. Mpaka tarehe 3 ndo naitwa mahakamani siku ya kwanza tarehe 3 mwezi wa 3. Nikaenda kutaja kesi. Taja kesi nikaamba nirudi tarehe 8 mahakamani. Rudi tarehe 8 mahakamani, mimi niliachiwa na jaji mkuu kabisa wa Tanzania, katika majaji watatu na jaji mkuu aliniachia. Ananiambia Yasini, Kwanza wamesoma zile sababu zangu nilizopinga kesi.
Hiyo baada ya kufika tarehe 8, tarehe 3.
Tarehe 3 nilitaja tu kesi imetajwa tu kwamba shauri limekuja mbele ya mahakama kwa ajili ya kutaja. Naomba huyu ni wakili wa serikali, naomba tupewe tarehe kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi na pamoja na hukumu kabisa. Karudishwa gerezani tarehe 8, tukaenda tena mahakamani. Kwenda mahakamani mimi nilikuwa nawakilishwa na wakili wangu yule niliopewa na yule mahabusu aliyekuwa gerezani, yule mzee alikuwa gerezani na mpaka sasa yupo. Nikaambiwa Yasini Mohamed Ayubu ni mrufani, mahakama inakuachia huru kwa sababu ushahidi au kufungamana moja kwa moja kama wewe ndio umebaka, kutokana na anothibitisha kubaka ni mkemia mkuu wa serikali. Dokta ana uwezo wa kuthibitisha kama amebaka, na kutokana na huyu dokta hajaleta hapa vitambulisho vyake vikuonekana yeye ni dokta, kaongea tu mdomoni mimi ni dokta. Hatumwamini kama huyu ni dokta au ni dalali tu wa vyumba.
Kwa nini dalali wa vyumba?
Ndo alivyosema yule mwanasheria pale wa serikali. Mimi nanukuu kauli yake tu. Nikasema sawa, nikaulizwa una chochote kile? Nikamwambia sina chochote. Pale mahakama ikawa imeisha, mimi nikasimama nikatoa na shukrani pale, nikamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mwenyezi Mungu amjalie afanye kazi kwa sheria na imani ya dini yake inayomuongoza, Mwenyezi Mungu amjalie. Na nikaomba Mungu pale yule wakili aliyokuwa ananiongoza mimi, sijui sheria aina yoyote ile. Nainuka pale najiona kama nimezaliwa upya. Asante. Natoka pale, ukiachiwa pale uwezi ukaachiwa pale pale tukarudi nyumbani. Pale natoka unarudishwa tena gerezani.
Kwa nini tena unarudi gerezani? Hukuogopa kwamba unarudishwa kufungwa tena?
Hapana, kutokana na watu wengi nishaona wameachiwa wanarudi gerezani mpaka hati yao inavolitwa na mahakama kuu. Maana unavyoachiwa pale unaachiwa tu mdomoni tu. Lakini yule jaji anamtuma karani wa mahakama andike pale hati mimi ya kuachiwa ije gerezani pale, mimi ndo niachiwe huru.
Na ulivyorejeshwa gerezani unakaa kwa siku ngapi ndio ile hati inakuja?
Gerezani mimi nilikaa siku 5, lakini nilisema hata kama nikakaa mwezi, kutokana nimeachiwa tu basi hata mwezi nikae tu.
Ha, wewe jamani, Yasini unataka tena kuchekesha kidogo hapa, mimi uniweke sawa. Ni kwamba unapoachiwa uhuru pale mahakamani, unaambiwa kwamba kuanzia leo kesi yako imeisha, uko huru. Unarejea gerezani kwa ajili ya kusubiri hati. Umeisubiri hati ndani ya siku 5, lakini ukasema hata una uwezo kukaa mwezi. Yaani ni kwamba ulipapenda mle au ni kitu gani kilikuwa kinakusukuma unasema unaweza hata kukaa hata mwezi?
Yaani sikupapenda. Sema ile furaha yangu ya kuachiwa na nishaachiwa, mahakama imesema nimeachiwa, na pale askari magereza alikuwepo, wanajua mimi nimeachiwa, sitofanya kazi tena pale, kwanza nilishabadilisha nguo za magereza zile uniform. Nilibadilisha nikavaa nguo zangu, nikasema hapa hii hati hata kama ikachelewa. Maana niliogopa pale kama nikiandika tena barua niletewe hati yangu kwa haraka haraka isije jaji akabadilisha maamuzi.
Kumbe ulikuwa ni uoga. Uoga ndio ulikuwa unakusukuma uendelee kukaa pale. Lakini uogopi kwamba inaweza ikatokea ukaambiwa ubaki humu humu? Na je, sheria zao zinaruhusu mtu ameshaachiwa uhuru kuendelea kukaa mle hata mwezi?
Sheria haziruhusu hivyo, sema kutokana jaji anakuwa na kazi nyingi pale. Sasa mimi anaweza kapitiwa mpaka umkumbushe hivi, wale watu wa karibu wake wanaweza kumkumbusha, lakini namshukuru Mungu yule wakili nilopewa Songea alimkumbusha kwa haraka. Ile siku ya 5 hati yangu inafika pale, mimi nakuja kuachiwa.
Ulivyorejea baada ya kutoka mahakamani ukiwa huru, ukamkuta yule mzee pale magereza, mlichokizungumza wewe na yeye akiwa ndiye mtu aliyekusaidia, unaweza ukashare na sisi pia?
Mara mwisho nilienda mwezi wa 4 tarehe 11, nilienda pale alipo yeye pale Ukonga. Nilienda pale, kufika pale kwanza kuna askari niliwakuta wale wakanizuia kama wewe si umetoka mwezi wa 3? Ndio, sheria zetu sisi haziruhusu hapa mtu kurudi hapa mpaka ukae miezi 6.
Nikasema sawa, lakini nikatumia kwa akili nyingine, nikasema wale askari wanatoka pale saa 8. Basi nisubirie mpaka muda wanatoka wale wanaonijua, ili ni wakitoka wale mimi niingie nikatoe tu shukrani kwa yule mzee wangu, anaitwa Paulo Jonas Igogo. Wavotoka tu nikaenda pale, sikuwa na kitu, lakini nilishika tu sabuni na dawa mswaki na matunda. Nikaenda pale nikaandikisha majina, natoa kitambulisho changu pesa kupiga kura kile, nikakutana naye yule mzee wangu. Kutana na mzee wangu nikamsalimia, umetoka Bagamoyo? Nikamwambia sijatoka Bagamoyo, niko kwa kaka hapa hapa, yule alikuwa anakuja kuja kutuangalia. Sasa unafanya nini? Nikamwambia nipo sasa hivi, nipo tu nyumbani. Akaniambia sasa hapa ndio umekuja ghafla, ungekuwa na taarifa hapa basi ningeomba apigiwe hata mke wangu akupe hata msingi kidogo ufanye biashara. Nikamwambiaje, nini kwa msaada tu ulionionyesha tu mwenyewe ni mkubwa sana, hata ndugu yangu mmoja hajasubutu kunisaidia kutokana ni hali yao ya uchumi. Yaani kwa mtu asionijua tu kanisaidia 2,600,000, mimi mpaka naandikiwa rufaa kila kitu na kuja hapa uraiani. Mpaka sasa Mwendokasi TV hapa naongea na nyinyi ni kwa msaada wake yeye mkubwa sana, na namshukuru, namwombea Mwenyezi Mungu amjalie asije kufungwa, yani aachiwe tu. Maana mimi sijui kama ameiba au sijui, mimi sijui, wale serikali ndo nasema tu. Sina ushahidi huo wa kuthibitisha kama kaiba. Yeah.
Kwa hiyo sasa turejee nyuma kidogo, tuzungumze baada ya zile siku 5 kuisha, ile hati yako ya kifungo imeletwa, umetoka gerezani. Ulipofika nyumbani baada ya kutoka pale gerezani, ulimkuta mama, ulimkuta kaka, na wao walikupokeaje baada ya wewe kufika nyumbani kutoka gerezani, takriban kukaa hiyo miaka 2 huko?
Nimefika siku nimetoka tu sikulala Dar es Salaam. Nikapanda gari paka Bagamoyo moja kwa moja. Mamangu mimi ana tatizo la pressure. Nimefika pale mama, yani nafika hivi namkuta mama yuko barazani anafua nguo, ilikuwa majira ya mchana. Nikazinguka hivi nyuma huwa nikatokea ndani. Mama amekaa hapo na mimi nimekaa. Mama kuniona tu mama kazimia. Mama kazimia. Kuzimia pale ilikuwa na shemeji yangu pale pale. Wakampepea pepea pale paka anazinduka mama. Mama kutoka hivi, mama furaha yake tu, ni furaha yake tu mama. Hana uwezo lakini alinunua chakula pale akawaita watoto kama 30 hivi, akamuita na ustazi pale, wakaomba omba dua nini, wakala pale, kaondoka. Nini furaha yake tu mama.
Baada ya kukuona umerudi, na alitarajia labda utakaa miaka 30 gerezani,
Alishakata tamaa kwamba kanipoteza, na aliulizia kwa mawakili ili aweze kunisaidia kutoka nipate shilingi ngapi. Baadhi ya mawakili pesa aliokuwa anamtajia, alimtajia pesa kubwa, alimwambia huyu mpaka aje kutoka nje ni milioni zaidi ya 5.
na yeye alikuwa hana uwezo wa hizo pesa.
Hakuwa na uwezo wa pesa. Mamangu mimi anauza vitumbua tu, mama lishe tu, anauza vitumbua na uji tu wa ulezi. Hakuwa na uwezo. Kwa siku anaweza kaingiza labda 7,000. Sasa pigia 7,000 apate siku ngapi hizo mpaka kufikia pesa hiyo kuja kunitoa mimi. Mama alishakata tamaa, lakini ile siku alioniona na ile homa yake alikuwa nayo, ile furaha ilipitiliza mpaka akaja akazimia.
Na kwa sasa anaendeleaje? Unasema amekuwa akisumbuliwa na pressure.
Mama ni mara mwisho nimemuona juzi. Juzi nilienda pale, yupo tu sasa hivi, yuko vizuri tu sasa hivi, lakini ile inakwenda maka na pressure ya kupanda. Nakwenda inatokea tokea akipata mshtuko, ndio maana hata kama hata ikitokea taarifa ya msiba yote hawezi akafikishiwa yetu kwa haraka haraka, na kama atapewa yeye basi anapewa hata msiba unakaribia kuzikwa ndio anaweza akapewa taarifa ya.
Da, pole sana. Mkasa wa ndugu yetu Yasini bado ni yani kiukweli unaumiza, kwa sababu toka alivyoanza kutuelezea mpaka hapa alipofikia, alisemekana amebaka, akaenda magereza, amekaa magereza, anahamishwa, anapelekwa huku, anarejeshwa huku. Lakini yote ni yale ambayo anasema yalimkuta katika kudai haki yake. Baada ya yote haya, umetoka magereza, uliwahi kurudi tena kule ambako ulikutana na yale majanga, kule ambapo ilisemekana umebaka, labda kuifuatilia haki yako kwa mara nyingine, na ulimkuta yule mama, mlizungumza nini baada ya kukuona na nini kilitokea pia?
Baada ya kutoka Nikatoka Bagamoyo nikaja hapa Dar es Salaam hapa Bunju. Nikutana na kaka yangu anaitwa Abdalla. Nikutana na kaka nikamwambia kaka, kule mimi kwa zile siku ngapi nilifanya kazi, kuna baadhi ya vitu vyangu niliacha pale. Kulikuwa na godoro langu moja hivi nilinunua kwa mtu tu la futi 5 kwa 6 na kijitanda fulani kidogo 5 kwa 6. Nikamwambia niweze nikachukue vitu vyangu, maana ni vitu vingine vya kawaida tu, hata kuvitaja naona taibu kuvitaja, ni vitu tu vya plastiki nini kama viwili hivi. Hapa vyombo sikununua, ni viti tu vya plastiki tulikuwa viwili na kitanda kile na nguo zangu tu na kijimeza fulani cha plastiki. Nikavifate ili unipeleke, nikaenda mwenyewe naogopa sije akanitokea matatizo mengine, akasema labda nimeenda kumtishia maisha au nimeenda kufanya kitu gani. Kaka kunikatalia, tukapanda daradara hapa paka Tegeta, tumeshuka pale tukaenda kwake. Kufika pale kwake pale tumegonga mlango, akatokea mdogo wake wa kike. Au mimi sikuwaacha, mdogo wake na mama yake mzazi na yule mumewe.
Na wale wote walikuwa wanakufahamu, wanakukumbuka yani.
Na wote wananifahamu wanikumbuka. Gonga pale, yule mumewe yule akanashangaa pale. Kwanza anashangaa pale, anaona nimekuwa kidogo, afu anashangaa nimetoka gerezani. Sasa Yasini? Kaambia ndio mimi ni Yasini. Umetoka gerezani? Nikabaje nisalimie hapo. Nikamwambia nimetoka ndio gerezani. Mbona unashangaa vipi? Sema pole sana. Yaani kama kuna kitu anakijua nini nilitendewa.
Ye, kuna kitu nyuma anakijua, anaanza na kukupa pole pia.
Yaani anajua kwa kitu kipo nyuma panzia. Pole yake kusema kweli sikuitikia, niliona kama ananikejeli, yaani ananidharau. Nikamwambia yote kwa yote mimi nimekuja hapa kuja kufuata vitu vyangu nilivyoacha. Ananiambia kwanza sisi hapa kwa tukupe pole.
Nyingine tena, pole ya nini tena?
Pole nyingine, kwa pole ya nini? Sema tukupe pole ya kwanza, ulipata kesi sio yako.
Anayezungumza hayo maneno ni nani katika ile familia?
Anazungumza maneno ni mumewe.
Yule aliyekuja kutoa ushahidi kwamba umebaka.
Aliyokuwa alikuja kutoa ushahidi nimebaka. Akatoka kaka. Akamwambiaje? Wewe tunaomba hizo pole pole zako ziache. Siku namtolea ushahidi mdogo wangu, mimi niko pale leo nampa pole. Pole ni ya nini? Itamsaidia nini yeye? Yule pale kaka sasa alikuwa na hamaki kama tutaka kugombana fulani. Kaka ana hasira fulani yeah. Akamba si hapa tumekuja kutoka kuchukua vitu vyetu. Tunaomba huyo mkeo aje hapa atuge vitu vya mdogo wangu turudi nyumbani. Akaambia sisi hapa Zuhura amefariki 2020, ni baada ya kufungwa tu Yasini. Zuhura amefariki hospitali Mwananyamala, alikuwa na tatizo la mtoto tumboni, yani alitoa mimba alitoa kutiko kubwa. Na mimba ile haikutaka kutoka mpaka ikapelekea umauti wake. Ya, na vitu hapa kusema kweli vitu viliuzwa kwenda kumsaidia, hata duka lenyewe duka hamna tena hapa duka. Akatoka kaka, sasa kwa ajili gani mliuza vitu wakati vitu sio vyenu? Mumempa kesi mdogo wangu, alafu vitu vyake alivyonunua mumeuza, pesa yake mumemdhulumu, mumempeleka gerezani. Kwa nini mlifanya hivyo? Pale hatukupata jibu sahihi.
Baada ya kusikia kwamba dada aliyesababisha mpaka wewe umeenda kukaa magereza kwa muda huo, Mwenyezi Mungu amemchukua, ulijisikiaje wewe kibinadamu pia? Lakini je, umemsamehe kwa yale aliyokutendea baada ya kusikia amefariki, au bado una kinyongo naye moyoni mpaka sasa?
Kwa kusema ukweli, mimi nilishamwachia Mwenyezi Mungu zamani tu kabla sijatoka gerezani. Nilija kujua yale yote yasingetokea bila Mungu. Na mimi nikisema niendelee kumchukia tu mpaka leo na kafariki, basi itakuwa mimi ndo napata dhambi. Na mimi niliomba nimkute ili apate hata ule moyo wa aibu fulani hivi, ajisikie angeniona kwenye hali gani. Lakini Mwenyezi Mungu akupanga mimi nikutane naye tena. Ile ilikuwa ndo kama tunaagana ile kunitolea ushahidi pale mahakamani ili niweze kufungwa. Sisi tukarudi zetu nyumbani. Kurudi zetu nyumbani sikwenda Bagamoyo tena. Niko hapa Bunju, nipo na kaka yangu. Nipo na kaka hapa kwenye shida, kwenye raha, tupo wote hapa na kaka yangu. Tunafanya kazi zetu. Kaka yangu mimi ni muigizaji. Lakini hata mimi mwenyewe nimesomea sana, lakini sijajiunga na kaka kutokana kwa sababu moja. Mimi mwenyewe tunataka nifanye tu sanaa yangu ya mwenyewe.
Kutokana na upande wa kaka. Mimi lengo langu nataka nifanye tu masuala ya comedy.
Kwa kumbe mwenzetu ni comedian hapa, unaweza kutuchekesha tukacheka.
Hapana, sina comedy hizo, lakini nafanya comedy yani ya vitu vingine tu, na lengo langu kabisa nililolipanga kabisa nije yani nitafute katiba, nije kuchamvua vitu vya katiba.
Katiba ipi unaitafuta hiyo ambayo nitakuja kuvichambua? Unaichambua kikomedi au katiba ipi? Kwanza tuanzie hapo.
Katiba si tuchamvua kikomedi. Kichwa kikomedi katiba itakuwa basi naikosea.
Aha, katiba hii ya nchi tulionayo ndo unaitafuta uje uichambue. Kuna vifungu unavihitaji labda, au ni kitu gani ambacho kinakufanya unasema unaitafuta katiba?
Yani katiba hii tuliokuwa nayo ya mwaka 77 iliyofanya marekebisho 2016 na tayari nimeshaipata. Hapa nilipo natafuta tu simu tu na vitu vingine niweze kufanya kazi, lakini hapa nilipo na kuna baadhi ya vitu vyangu vingine nilisha rekodi tayari vipo tu kwenye Instagram.
Instagram unatumia jina gani na ni vitu gani hivyo tunaweza kwenda kuvitazama?
Sijaweka vitu hivyo, lakini vina utangulizi tu. Instagram ninatumia Yasini Simulizi. Yes.
Sasa ni mengi sana ambayo umetueleza, lakini pia kwanza tukupe pole kwa mara nyingine tena kutokana na mkasa huu ambao umekukuta.
Asante.
Baada ya yote ambayo yamekukumba, na tunazungumza na mtazamaji hapa, jamii nzima inakutazama, ni kitu gani labda ambacho ulihitaji? Najua lengo lako kubwa ni kutupa funzo sisi pia kama jamii, lakini pia ni kitu gani ambacho ulihitaji kama jamii inayoweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu umetujuza ni kwa sasa huna kazi, ndo unaanza hivyo, unataka ujikongoje kwenye comedy, aidha unataka watu ambao labda watakusaidia kwenye upande wa comedy wakushike mkono, au ni msaada gani ambao unauhitaji kutoka kwa jamii labda na serikali kwa ujumla?
Shida yangu kwa ujumla, kwanza naomba Watanzania na wengine wasio kwa Tanzania lakini wanaoishi Tanzania waache hizi tabia hizi za kuwafanyia binadamu wenzao ukatili kama niliofanyiwa mimi, si vizuri. Na naamini hata kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanaangalia hii channel ya Mwendokasi TV, wajifunze na wao, sio kila anaenda gerezani kwa kosa kama hili wanafanya. Kuna wengine wanasingiziwa tu kama nilivyosingiziwa mimi kutokana na chuki tu za bosi wangu. Naomba wasisimamie upande wa sheria tu, basi waangalie na upande wa kibinadamu. Na lingine, naomba Watanzania na wasio wa Tanzania wanaoangalia channel ya Mwendokasi TV waweze kunisapoti kwenye kazi yangu. Najua kuna wengine hawatakuwa na uwezo wa kunisapoti kwenye kazi yangu, basi chochote alichokuwa nacho kile aweze kunisapoti ili niweze kufika pale ndoto yangu niifikishe pale Mungu atapopenda.
Unaweza kutaja nambari yako ya simu aidha kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kukusaidia na labda anataka kukuona mzungumze zaidi, tutajie nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 06 73 89 15 21.
Rudia kwa mara nyingine.
06 73 15, I'm sorry.
Rudia tu, wala usijali, usiogope, tutatoa.
06 73 89 15 21.
Kama ambavyo tumemtazama Bwana Yasini, ndugu yetu ambaye alitufanya tukafunga safari kutoka tulikotoka mpaka hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ilikuwa ni kupata historia yake, mkasa ambao umemkumba akiwa na umri wa miaka 20 kwenda kutumikia kifungo magereza cha miaka 30, lakini hakuimaliza, amekaa takriban miaka miwili tu akaa ametoka kwa kosa la kusingiziwa kumbaka mwajiri wake. Kuna mengi ambayo ameyazungumza, najua utakuwa umetazama kwa ukaribu kabisa, na kuna funzo ambalo utakuwa umelipata pia katika jamii, kama ambavyo Yasini amesema, tuache kusingizia kesi watu, tuache kubambikizia kesi na mengine mengi ambayo utakuwa umejifunza. Asante sana kwa kututazama na endelea kutazama Mwendokasi TV. Lakini pia kama una mkasa au historia jambo lolote lile ambalo utahitaji kushare na jamii, unaweza pia kutujuza tukakufuata popote pale ulipo, iwe Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunapatikana kupitia Instagram, kupitia mitandao yetu ya kijamii tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter @MwendokasiTV. Unaweza kutufollow huko ukaweza kutupata na ukatueleza mkasa wako na tutakufikia popote pale ulipo. Shukrani sana. Mimi naitwa Fatma, nyuma ya kamera alihusika Director J, anaitwa John Monga. Unaweza pia kumfollow kupitia Instagram page yake @JohnMonga. Mimi napatikana @FatmaSinda. Bye bye.